William Ruto hakuwa shakhsia wa kipekee ambaye aliangaziwa na vyombo vya habari pamoja na wageni. Alikuwa na naibu wake Rigathi Gachagua, na kwenye Twitter hapa naona na trend kama Riggy G. Sasa Rigathi Gachagua katika hotuba yake hakutafuna maneno. Alitoa shukrani kwa Wakenya kwa kuwapa nafasi ya kuongoza taifa. Rigathi lakini vile vile hakusita kurejelea masaibu pamoja na vizingiti walivyokumbana navyo katika safari yao. Sydney Chazima na taarifa hiyo.
Zilikuwa ni harakati za kusisimua misuli na maandalizi yake naibu rais Geoffrey Rigathi Gachagua. Yote haya ni kwa majukumu ya unaibu rais yanayomngoja. Matamshi yake Rigathi yaliashiria wingi wa furaha.
There is a new wave of freedom. I'm told by those who are there in 1963 that they are feeling the way they felt then. It's unbelievable.
Amini usiamini, siku yake ya kuchukua hatamu za uongozi kama naibu rais iliwadia. Baada ya kuvalia suti lake, akaandamana pamoja na mkewe Dorcas Rigathi kuelekea Kasarani.
I, Rigathi Gachagua.
Baada ya kuapishwa, Rigathi alinoa ulimi wake.
Excellency President William Ruto, I must tell these people the truth.
Kisha Gachagua peupe tena mchana akapasua mbarika.
Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something.
Mkondo huu wa hotuba yake ukionekana kulenga masaibu waliopitia.
It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies.
Huku akitilia maanani umuhimu wa upinzani, Rigathi alipeana uhakika kuwa serikali yao itawasikiza wale watakaowasuta bila kutumia mkono wa serikali kuwafinya.
You are free to criticize his government without fear of reprisal from state agencies.
Rigathi aliahidi kujikakamua awezavyo ili kufika kiwango alichohitimu Rais William Ruto alipokuwa naibu rais.
I beg the people of Kenya not to measure me with the performance of William Ruto because you might get disappointed. I'll try. I may go up to 60 or 70%, but filling the shoes of this man is no small feat.
Kwa jina lako Yesu.
Kadhalika aliwaomba Wakenya waipe serikali yao muda wa kutatua shida zinazolikumba taifa, haswa za kifedha.
Let us give our new president a chance, and I beg you to be patient with him. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working.
Aliondoka katika makao yake kama naibu rais mteule, lakini sasa Geoffrey Rigathi Gachagua ataingia katika makao makuu rasmi ya naibu rais wa Kenya wa pili tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010. Sydney Chazima, NTV, katika uga wa Kasarani, Nairobi.